Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza nchini Suleiman Mzee jana Julai 20 amekagua shughuli zinazoendelea za ujenzi wa mradi wa kiwanda kipya cha samani na ofisi za makao makuu ya jeshi hilo zinazojengwa katika eneo la gereza Msalato jijini Dodoma. Na hizi ni jitihada za mwendelezo wa hotuba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi George Simbachawene aliyoitoa Aprili 23 mwaka huu bungeni, ambapo alisema serikali imetenga shilingi milioni 820.41 kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda hicho cha samani na kueleza kuwa ujenzi huo utakamilika Julai 2020 na baada ya kukamilika kiwanda kitatengeneza samani kwa matumizi mbalimbali. Mbali na hilo, alisema zaidi ya bilioni 13.5 zitatengwa kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu ya jeshi hilo. Mtazamaji wa Medani TV, usisahau kusubscribe, kulike na kutuachia ujumbe mfupi wa maandishi hapo chini ya video yako pamoja na kusambaza kwa wengine ili sote tuhabarike.